Hii ni kuhusu kutolewa organs za mwili. Niko na rafiki yangu anafanya kazi kwa serikali, ako huku Dubai, na amenipatia ripoti mbaya sana. Hata nilitetemeka nikakaa paka chini kwanza. Hata yeye mwenyewe akinipigia simu aliniambia tafuta mahali ukae chini kwanza, juu ninaenda kukushock. You'll shock. Haya, nika flashback. Of course siwezi mpigia, ni mtu mkubwa, lazima ni flashback. Si unajua tu wa Kenya. Akanipigia akaniambia, Tatiana, nataka uelezee watu wenu wakuwe na tahadhari sana sana wakitembea barabarani. Kuna watu wametolewa kwa serikali, wanatembea na magari kubwa kubwa, wanagonga watu. Imagine ati huyo mtu akikugonga hautamuona, but utakuja utaokotwa. Ukishaokotwa maybe huo umekufa.
We, haya ni maajabu. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Haya ninayoyaona mimi naona mazoezue. Guys, nilikuja nikawaelezea kitu kimoja. Niliwaambia wakati na wa advise anything, mtu unapaswa kuweka sikio lako abego. Sijui kama mnanielewa vizuri. Niliwaambia stori za kutolewa organs in Gulf ziko, ziko, ziko. Mmemsikia amesema nini? Nitaweka voice ingine huko mwisho guys, nitaweka hiyo voice mwisho mwisikilize vizuri cause ni ndefu. Hii system ya watu kutolewa organs ziko, na nikawambia sio kila magari unazoziona huku barabarani huwa ni magari. Kwa hivyo niliwaambia kuomba ni muhimu, kuomba ni muhimu. Kuna huyo kaka mwenye naona amewekwa hapo, hiyo story iko kwa Jackson, iko kwa Jackson. Kuna hiyo picha yenye naiona imewekwa hapo guys, wanasema kwamba huyo baba ako nchini Dubai, eh? Yani Dubai, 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 lakini hapatikani sahi, ni 6 month na hajulikani mahali alipo. Kwa akili zangu akanipigia tuta, yani kwa akili zangu imekuja tu ile story ya yule chef chef wetu hapa Saudi Arabia. Hapa hapa Saudi Arabia tulikuwa na chef chef mzuri sana, yule mwenye alipatikana kwa ICU, naambiwa kwamba aligongwa, akapatikana amegongwa, but kwenda kuangaliwa organs zake zote hayuko nazo. Nimesikia umegusia story ya yule msichana wa Malindi, Riziki baby girl, niko hapa. Somo wangu huyo Riziki, tuliambiwa tuyafiche fiche, lakini kwa sababu mimi siwezi nikaficha kitu kibaya, nikakitambulisha jamani. Riziki, tuachane na story ya Riziki. Ni Mariam mwenye alienda mpaka sehemu zake za siri zimekatwa, zimekatwa, zimekatwa. Tuachane na huyo, turudi kwa Rehema. Rehema jamani, Rehema baby girl, Rehema, Rehema yule mama wa watoto 6 mwenye mwili wake ulienda ukazikwa Mushomoroni, Mushomoroni, sehemu inaitwa Maporomokoni nchini Kenya. Niliwaambia guys, mkuwe careful. Hizo organs zenu si kwamba eti zinaenda zinawekwa watu wengine, but zina utajiri fulani, zinafaidisha watu. Mupo, zinafaidisha watu kiutajiri, zinafaidisha watu. Mtu anaona kumtoa mwanawe, ndo utapata hapa Gulf mtu ako na mamali eh? Lakini hakufiwi. Jiuliza, hakufiwi kulikoni?
Nilikuja nikawapatia story moja. Wakati hii nyumba inajengwa, kulikufa karibu watu watano kwa hii nyumba, na huyu mzee hakukuwa anajali hata rorosi. Ulikuwa unasikia tu wakati umemwekea chakula na kula vizuri, unasikia anasema kuna mfanyikazi ameanguka na amefariki, lakini tumefanya process. Anapelekwa wapi? Anapelekwa kwa India ama Pakistan. Na ukifuatilia vizuri unapata kuna some organs zake hazikukuwa zinapatikana. Guys, mimi nilifanya bidii, mimi niliwaambia mimi ni DCI, nilifanya bidii mpaka nikakuwa rafiki na huyo mwenye msimamizi wa hii nyumba. Mpaka leo tunaongea na mzaji, tunapiga story. Alikuwa ananipatia siri zingine. Sikukuwa mimi nilikuwa siombi usiku, but ilibidi niwe prayer warrior. Guys, niliwaambia mashetani yako Gulf. Huyo mwanadada anaongea vizuri sana. Hiyo story anaiongea vizuri sana guys. Huyo aliokupatia siri si kwamba amekosea, amekufungua masikio, but hawa watu wangu hata mimi nikijaribu kuwafungua masikio wanajifanya ni mabungalala. Hawamo, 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 mtakuwemo. Niliwaambia nyinyi nanyi nanyi mpaka mtakuwemo. Mimi nimechoka kupoteza viumbe vyetu. Dadangu, umetoa siri nyingine yenye kama hauna pasta hivyo kukuombea. Na wala wewe si mtu wa haya mavuovuo haya, yani nikamaanisha kwa waganga. Jipange. Maana once ushatoa siri ya hawa watu, jipange wo. Ha? Jipange my sister wo. Maana kile ulichokiongea ni cha ukweli. Huyo chef alienda akiwa hana chochote. Huyo chef. Hiyo grupu niliotiwa, nditiwa mimi jamani, hawakujua mimi niko. Mimi saa zingine niko kwa magroups hata wengine hawajui ni mimi. Na ni mimi. Ni mimi waniko, lakini huwa hamjui ni mimi. Nilitokwa na machozi. Huyo jamaa alinifanya nililia. Kwa hivyo system ya watu kukufa kijinga Gulf iko, na si wanawake tu. Mulikuwa mnasema ni wanawake, si wanawake. Kuna huyo Mkisii. Huyo Mkisii aliuawa. Kuna gari tu ilitokea ikamgonga, akaambiwa kwamba amekufa hivyo, rest in peace. Nyinyi kazi yenu tu mkiambiwa tu mtu fulani amekufa ni grupu za michango, rest in peace. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Mulimpenda na Mungu hajampenda zaidi. Ni kuongezewa, ameongezewa. Sasa guys, mkuwe makini, mkuwe kwa maombi. Mimi nimesikiza hii story mpaka nasikia sasa, nasikia malaika kama yamenisimama guys. We, unapita. Kumbe si kwa hawa wanawake wetu tu wenye mimi nashinda nikipiga kelele, wanawake wetu wametolewa mafigo, wametolewa makidis, wametolewa hivi. Unapata gari imetoka from kwanza hawa delivery wanakufa vifo vibaya guys. Delivery wa Qatar, wa Saudi Arabia, wa Dubai wanakufa vibaya, maana mtu hata hajui gari imetokelezea wapi, anapata amegongwa mpaka wakati amegongwa, hata ile gari hawataona imeenda na wapi, wataondoa tu mwili. Lakini ile gari ukifuatilia, haniambieni yule jamaa mwenye aligongwa wakati ule, yule delivery ni mkisema ni Mluya yule, ama ni kabila gani? Yule mwenye alikuwa kwa VOO TV. Hiyo story mwenye anataka anaweza akaenda akafuata kwa VOO TV. Kwa jamaa aligongwa. Mliambiwa aligongwa na gari yenye namba plate ni gani? Jamani, dada zangu, ombeni. Ombeni. Lakini kila mwenye any information ya huyu jamaa guys, inahuzunisha kwa kweli, kwa sababu familia yake inamtegemea. Atoe habari. Na kama kaka uko mahali tu umejificha, tunakuombea ujitokeze. Kwa sababu we hii Gulf hii nimewambia mimi hata nikiambiwa I love you unaona nimeambiwa RIP. Kwa sababu gani? Yale ninayoyaona na haya macho yangu Riziki hayafanani na hii age yangu niliyoko nayo. Hayafanani. Kwa hivyo ni nyinyi muombe. Usiseme tu mimi nimepata mahali. Nakwambia hapa kwangu matajiri, mshahara wangu unaopewa on that time. Unaopewa on that time but hakusaidii. Unaisha na magonjwa huko nyumbani. Jamani, tofunga mdomo kidogo, usikilize. Naenda kunyamaza.
I hope kila mtu ako sawa.
Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu. Nashukuru kwa wakati huu. Mimi niko na ripoti nataka kuwaambia Wakenya wenzangu. Afadhali tu niwaambie, manake imenihuzunisha na nimesikia vibaya sana sana. Na hii inatuhusu sisi wenye tuko huku Gulf, especially Saudia. Wacha niseme tu Gulf yote kwa jumla, manake huwezi jua ajali inaweza fanyikia wapi, lakini sana sana Saudia. Hii ni kuhusu kutolewa organs za mwili. Niko na rafiki yangu anafanya kazi kwa serikali, ako huku Dubai, na amenipatia ripoti mbaya sana. Hata nilitetemeka nikakaa paka chini kwanza. Hata yeye mwenyewe akinipigia simu aliniambia tafuta mahali ukae chini kwanza, juu ninaenda kukushock. You'll shock. Haya, nika flashback. Of course siwezi mpigia, ni mtu mkubwa, lazima ni flashback. Si unajua tu wa Kenya. Akanipigia akaniambia, Tatiana, nataka uelezee watu wenu wakuwe na tahadhari sana sana wakitembea barabarani. Kuna watu wametolewa kwa serikali, wanatembea na magari kubwa kubwa, wanagonga watu. Imagine ati huyo mtu akikugonga hautamuona, but utakuja utaokotwa. Ukishaokotwa maybe huo umekufa. Ukipelekwa mochari unatolewa organs zako na unafunganishwa na mwili unawekwa. Before watu waulize ati fulani yako wapi, waanze kukutafuta, ushatolewa na ushafunganishwa. Ameniambia tukue tahadhari sana sana. Wenye wanapenda kutembea usiku wakiwa walevi kando ya barabara. Hizi barabara za huku Uarabuni nashukuru zimetengenezwa vizuri sana. Kuna mahali pa kutembelea mguu na kuna mahali pa magari. Tafadhali tukue makini sana. Nyinyi wenye mnaishi kwa bed space, ukikosa rafiki yako ama mkose mtu fulani kwa siku mbili, ebu mtafuteni. Na msikubali, ati aliniambia musikubali mtu apelekwe nyumbani kabla hamjamuangalia. Mwenye amekufa aangaliwe kama akona amepasuliwa, na kama amepasuliwa muulize organs zake ziko wapi, na msikubali kuchukua mwili kama hamjapatiwa organs zake. Ati hii ujumbe imetokana kwa hawa mapresidenti wa huku, sijui wanapeleka organs za Afrika wapi. Wanasema wanataka za Afrika. Jamani, mi nilishtuka, nilishtuka sana. Akaniambia tukue very very careful na maisha yetu. Kwanza wana target pia watu wa nyumbani, house manager. Ati ukiwa mgonjwa tu kidogo unapatiwa madawa na hujui imetoka wapi, unakunywa, unazimia. Before upelekwe hospitali, of course wanakuwa wanaongea na watu wa hospitali na wanajua, attendants wa hospitali wanajua kila kitu kenye kinaendelea. Watakutoa na kama Mungu atakusaidia urudi ukiwa, yani urudi uhai tena, ujue uta survive bila organs zako. Lakini sioni vile unaweza pasuliwa na upone, lakini miujiza huwa inafanyika. So guys, yani ukipewa dawa yoyote Na mtu mwenye unafanyia kazi, mdosi wako, hebu angalie hiyo dawa vizuri kwanza. Msikubali kupeangwa dawa hivi hivi. Na kitu ingine, nyinyi wenye mnajipikianga, house manager, ukimaliza kupika chakula yako ukule umalize, ndio ushike shughuli ingine. Si ati upike huku unaitwa unaenda mara sijui upande huko juu stairs urudi, utawekewa dawa. Ukikula yako imeisha. Tumepoteza watu wengi sana na hatujui kwa njia gani tunapotezanga watu. Hatujui. Ni majeneza tu munaona zinafika tu JKIA, unashindwa walikufa lini? Kenyans, please, amkeni. Amkeni na mkae mkijua kenye kinaendelea katika hizi nchi. Saa hii wanakataa Wakenya wameanza kuingia Uganda, Burundi na Congo. Hao sasa ndio wataanza kuwika huku Warabuni, nao waanze kutendwa vile tulikuwa tunatendwa. Hamwezi funguka macho ama mfunguke akili muone haka ni kamchezo tunachezewa kama Afrika. Unajua wakati huyo jamaa aliniambia hiyo kitu, nilifunguka akili na nikafunguka macho, nikaona hii ni kitu tunachezewa kama sisi Afrika. That means wanataka ni kama wamalize hii generation hii yenye inakuja kufanya kazi huko Gulf, na si nchi yetu peke yetu, pia hizo nchi majirani. Jamani, hebu jueni kenye kinaendelea, fungukeni na muone kenye kinaendelea. Yes, mtaona na mtasikia. Last time kulikwanga na story ya jamaa alikufianga Saudia, alikuanga ni chef, akapotea kwa siku kadhaa, alafu akarudi akapatikana akiwa ICU, kuangaliwa organs zake hazikuwa. Kwa nini? Ukifuatilia hiyo story vizuri, nasikia aligongwa na gari, na ni ile mtu huwa anagongwa na gari unapoteza fahamu, alafu wanakuchukua wanakupeleka, utawekwa mashindano, sijui utafanyiwa nini, alafu ufanyiwe operation. Baadaye marafiki wakikuja kujua what is going on, unaambiwa wewe ulipatikana sijui labda umeuliwa ama umepigwa. Mnapewa tu story porojo porojo tu kupigilia hiyo story juu, na manake mnaogopa hawa watu, so huwezi fuatilizia sana hiyo kitu, mnaicut short, mnaanza kuchangia mwili, mwili unapelekwa nyumbani. Mnakumbuka yule msichana wa Malindi mwenye alizikwa bila organs zake? Mi ni kuwafungua na wafungua juu wakati huyu jamaa aliniambia hii kitu nilifunguka, na akaniambia niambie watu wangu, watu wangu ni nyinyi Wakenya wenzangu. Mi hii kitu ilinihuzunisha. Wherever you are, uwe Dubai, uwe Qatar, uwe Lebanon, uwe wapi Iraq, provided uko Gulf, nataka mfunguke na mjue hii kitu iko na ni kitu imepangwa na ni kitu itakuwa inafanyika. So mahali uko unafanya kazi, house manager, be very careful, be very keen na hawa watu. Hawa watu wanatupendea tu hapa kwa uso, mtu atakuchekesha, lakini ndani yake anakupigia mahesabu. Mnalala na mtu kwa nyumba moja, roof moja, but huyo mtu anakufanyia mahesabu. May God guide us. Mungu tu atulinde, mtu amalize fungo lake na arudi nyumbani akiwa salama. Hata vijana wenye wanafanya kazi ya security na wenye wanafanya tu kazi zingine huku Arabuni, Tukuwe very careful. Hawa watu hawatupendi kwa sababu ya mshahara yenye huwa wanatulipa. Huyu jamaa alinifungukia roho mambo mengi sana. Ni Mwarabu tu, lakini siwezi weka hiyo call yake hapa kwa sababu ya security yake, na pia ni mtu wa serikali na ni siri aliniibia. Hawatupendi kwa mshahara wenye huwa tunalipwa, sababu huwa wanasema ati sisi tunaenda kuendeleza nyumbani. Wanapenda hii kabila ingine nyeupe, sitaki kuitaja kwa sababu ya 1 2 3. Wanawapenda kwa sababu hao watu wakilipwa, mnawajua, wakilipwa wanatumanisha simu, hizi simu kubwa kubwa iPhone, wanatumanisha dhahabu. Sasa wewe utatumanishaje dhahabu na watoto wako wamefukuziwa school fees? Utanunuaje iPhone na watoto wako wanalala njaa nyumbani? Sisi hiyo mahesabu Wakenya hawana. Hata unaweza pata mtu anaishi na simu ya pesa kidogo sana ndio alishe watu nyumbani. So wanapenda hiyo ngozi ingine nyeupe, lakini sisi huwa hatupendwi. Lakini nashukuru Mungu anatupenda zaidi. Nashukuru Mungu anatupenda zaidi. Na wakati huu jamaa aliniambia hii kitu, nilishukuru sana na nikaambia Mungu asante, na niliomba sana nikilia, nikasema huyu jamaa amepita watu wengi sana, marafiki zake wengi sana, lakini ameniona tu akuje tu anifichulie. Nikamshukuru sana na nikamwambia ukisikia tu jambo ingine please unaniambia. So Wakenya wangu nawapenda sana, napenda nchi yangu sana na ninawapenda.